Katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo ni njema Bwana ameifanya, nasi tunafurahi na kushangilia ndani yake. Tunamtukuza Mungu aliyetupa tena siku hii ya leo kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu cha neno la Bwana, na tunaendelea na mwendelezo wa somo letu linalosema nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye, na tuliangalia msingi wa mambo mawili ambayo pia natamani kuyarudia msingi wa mambo mawili ili yatusaidie huko mbele tunapozungumzia pointi ya tatu kwa siku hii ya leo. Jambo la kwanza nilikuambia neno au maneno yamebeba nguvu fulani ya kiroho ndani yake, na tumeona kwenye kile kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 kwamba anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo nataka uone ile neno lina nguvu. Kwa hiyo neno lina nguvu fulani ya kiroho inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Na tuliona kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 inavyosema, Mungu akasema na iwe nuru, na nuru ikawa. Kwa hiyo aliposema niwe nuru, manake kuna nguvu zilizokuwa zimebeba nuru zikaja zikasababisha au zikaumba nuru kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neno linaumba. Kwa hiyo uwe makini sana unapotamka maneno, yanaweza kuumba kitu fulani kwenye maisha yako na yanaweza kubeba nguvu fulani pia ndani yake. Jambo la pili ambalo tuliliona kama kwenye msingi wa somo letu ni neno au maneno yamebeba roho nyuma yake, na tuliona kwenye kitabu kile cha Yohana 6:63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo yote ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ile ya kwanza tuliona maneno unayojitamkia mwenyewe yanaweza kukufunga na yanaweza kuwa na kifungo kwenye maisha yako. Tuliona na tulipitia. Kwa hiyo kama haujaweza kufuatilia utarudi sasa kwenye YouTube yetu kwenye siku ya kwanza ya mtiririko wa somo letu, unaweza ukapata mtiririko mzuri wa hilo somo. Na siku ya pili tukaangalia maneno yanayotamkwa na mtu mwingine au yanayotamkwa na baba au mama au mtu wa familia yanaweza kuamua hatima ya maisha ya hiyo familia ya baadaye. Na tuliona kwenye kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 35 mstari wa kwanza hadi wa 10, tuliona kuhusiana na ile familia ya wana wa Rekabi, na tukaangalia pia habari za Yakobo kwenye kile kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi wa 4, babake alipomwambia aende kumtengenezea chakula kitamu Esau, na Yakobo akateka zile baraka baada ya Esau kwenda mawindo, na Yakobo akapata zile baraka, na zile baraka ziliamua hatima ya maisha ya Yakobo ya baadaye. Na siku ya leo nataka tuangalie maneno yanayotamkwa na babu wa familia au mababu wa familia. Babu au mababu. Babu au mababu wa familia yanaweza kuamua hatima ya watoto au wajukuu wa hiyo familia yawe vipi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka tuangalie leo, sasa leo nataka tuangalie kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 48, nataka tujifunze neno hapo, tuangalie mfano huu utakaotusaidia kwenye Mwanzo 48. Nataka tuangalie maneno yanayotamkwa na babu yanavyoweza kuamua hatima ya mjukuu au wajukuu au ya vizazi vya maisha ya baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia kwenye Mwanzo 48 habari za Yakobo pamoja na watoto wa Yusufu. Yakobo alikuwa ni babu na watoto wa Yusufu ambao walikuwa ni wajukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaanzia Mwanzo 48 mstari wa kwanza, tutasoma mtiririko angalau mistari 22 ya mwanzo, alafu baada ya hapo tutapata nafasi ya kuomba. Ikawa baada ya mambo hayo, Mwanzo 48 mstari wa kwanza sasa naanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akamwambia Yakobo, baba yako hawezi. Akawatoa wanawe wawili Manase na Efraim pamoja naye. Naye akaarifiwa ya kwamba Yakobo, naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba angali mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanani, akanibariki, akaniambia, mimi hapa nitakuongeza uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa. Kisha nitawapa uzao wako nchi hii baada yako iwe milki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliowazaa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraim na Manase watakuwa wangu kama Rubeni na Simeoni, na uzao wako utakaozaa baada ya hao utakuwa wako, na jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Nami nilipokuja kutoka Padani Padani. Raheli akanifia katika nchi ya Kanani njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi. Nikamzika katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Israeli akaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu aliyonipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Mstari wa 10. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraim katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wake wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. Israeli akanyoosha mkono wake wa kuume kuelekea kichwa cha Efraim naye aliye mdogo, na mkono wake wa kushoto kuelekea juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono yake, maana Manase ndiye aliyemzaliwa wa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, awabariki vijana hawa. Mstari wa 16, awabariki vijana hawa, jina langu litajwe juu yao na la baba zangu Ibrahim na Isaka, wawe wingi wa watu katika nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye ameweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim, ikawa vibaya machoni pake, akauinua mkono wa babaye akauondoa katika kichwa cha Efraim ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua. Yeye naye atakuwa taifa, naye yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yako mdogo atakuwa mkuu kuliko yeye, na uzao wake utakuwa wa wingi wa mataifa. Akambariki siku ile akasema, katika nyinyi Israeli watabarikiwa, akisema, Mungu na akufanye kama Efraim na Manase. Akamweka Efraim mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, ulioitwaa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuone kwamba Yusufu baada ya Yakobo kwenda katika nchi ya Misri, na alipofika kwenye ile nchi ya Misri alikutana na Yusufu. Yusufu wakati huo Mungu alikuwa ameshambariki, ni kiongozi mkubwa katika taifa la Misri. Tayari wakati huo alikuwa ni waziri mkuu na alikuwa tayari ana mke na watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Manase na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Efraim. Sasa wakati huo Yakobo amekaa katika nchi ya Misri na siku zake za kufa zilikuwa zimekaribia, akamuita Yusufu na watoto wake, alafu akatamka baraka kwa watoto wa Yusufu. Biblia inakwambia alichukua mkono wake wa kuume akaweka kwa yule mtoto mdogo ambaye ni Efraim, alafu akachukua mkono wake wa kushoto akaweka kwa mtoto mkubwa ambaye ni Manase. Na Yusufu akamwambia baba sivyo, akamwambia ninafahamu. Akamwambia Manase utabarikiwa, lakini mdogo wako atabarikiwa zaidi yako, naye atakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukifuatilia katika historia ya taifa la Israeli, kama wewe ni mfuatiliaji wa historia, utagundua kwamba baada ya yale makabila 12 yanao Israeli kutawanyika duniani kote, utajikuta kabila la Manase liko kwa wingi sana katika nchi ya Marekani, na kabila la Efraim liko kwa wingi sana katika nchi ya Uingereza. Na ndio maana unaona kwamba Uingereza iliwahi kuitawala dunia. Efraim ni kabila lile la katika wale watoto wa Yusufu ambao Yakobo alisema watakuwa watoto wake, ambao sasa wako kwa wingi sana katika taifa la Uingereza. Na Manase hao ni taifa katika yale makabila ya Israeli, wako kwa wingi sana katika taifa lile la Marekani. Kwa hiyo unaona kwamba Uingereza ni taifa linaloiongoza dunia, japo Marekani ni taifa kubwa na taifa lenye nguvu, lakini Marekani haiwezi kufanya kitu bila Uingereza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Marekani na Uingereza ni wale ndugu. Tukirudi kwenye nani sasa hivi ni ndugu, kwa sababu Efraim ni mkubwa, ni mdogo, Manase ni mkubwa, lakini Efraim alipewa baraka za kuwa mkubwa kuliko ndugu yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba maneno aliyoyatamka Yakobo ambaye ni babu wa familia yaliweza kuamua hatima ya Efraim na Manase itakuwaje baadaye. Kwa hiyo hatima yao iliamuliwa na maneno aliyotamkiwa babu yao. Sasa mimi sijui babu yako alitamka maneno gani na yameamua hatima gani kwenye maisha yako na kwenye familia yenu. Kwa hiyo babu yenu ndo anajua, mimi sijui, kwa sababu wewe ndo unajua, either ulikutana naye au kama hujakutana naye muulize baba yako. Jifunze kuuliza historia ya maisha ya familia yenu na ukoo wa kwenu ulikuwaje. Usijifanye tu wewe ni kijana wa mjini hutaki kujua historia ya kwenu. Kwenu ni kwenu tu, hata uende wapi kwenu ni kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nachotaka kukwambia ni kwamba haya maisha unaishi leo yanaweza kaa kuna mtu katika familia au kuna babu au kuna mtu katika familia au alikuwa kiongozi wa familia aliamua haya maisha kwa kusema maneno fulani, aidha kwa kutamka baraka au kwa kutamka laana. Sasa mimi sijui kwenu walitamka maneno gani. Je, ni baraka ilitamkwa au ni laana ilitamkwa? Sasa wewe ni kazi yako kwenda kufuatilia kujua kwamba je, ni maneno gani yalitamkwa kwenye familia na ambaye yameamua maisha ya watoto wa hiyo familia na wajukuu wa hiyo familia yameamuliwa. Kwa hiyo nilikwambia kule mwanzo kwamba neno liko hai. Kwa hiyo haijalishi lilitamkwa na babu wa kizazi cha ngapi, bado liko hai mpaka na leo. Liko hai. Hilo neno halijafa. Anaweza kuwa huyo babu amekufa, anaweza kuwa huyo bibi amekufa, au huyo kiongozi wa hiyo familia amekufa, au kiongozi wa huo ukoo amekufa, lakini bado yale maneno yako hai. Waibrania 4:12 nasema neno la Mungu li hai. Kwa hiyo neno linakuaga na uhai bado, linakuwa fresh kabisa. Haijalishi imepita miaka mingapi, hilo neno bado liko fresh. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa na kama lisiposhughulikiwa, kama ni neno baya lisiposhughulikiwa, linaweza kuamua baadaye ya kwenu iwe vipi. Na naweza kujikuta maisha unayoishi yalishaamuliwa na mtu kwenye familia. Kuna maneno alitamka kwenye familia yameamua maisha yenu yamekuwaje. Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia historia ya kwenu na kuchunguza kwenye familia yenu ni maneno gani yalitamkwa, na hayo maneno yaliyotamkwa ndiyo yaliyoamua hatima yako. Unaweza kaa unaishi hapa leo unakutana na hali ngumu ya maisha, lakini kumbe kuna mtu huko kwenu alishaamua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza kufuatilia historia. Ukipuuzia puuzia, lakini nataka nikwambie tumejifunza kwenye neno la Bwana, na neno la Bwana linaonyesha Yakobo alitamka maneno kwa Efraim na kwa Manase, na yale maneno ndiyo yaliamua maisha ya Efraim yaweje na maisha ya Manase yaweje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja kwa neno la Bwana kwamba leo hii maisha yako yameamuliwa na yale matamko na yale maneno yaliyotamkwa kwenye familia yenu na kwenye ukoo wa kwenu. Sasa kwenye familia yenu ni maneno gani yalitamkwa? Je, kwenye ukoo wa kwenu ni maneno gani yametamkwa kwenye ukoo wa kwenu? Kwa hiyo hayo maneno yaliyotamkwa kwenye ukoo, hayo maneno yaliyotamkwa kwenye familia ndiyo yaliyoamua hatima ya familia yaweje. Je, babu yako alitamka baraka au alitamka laana? Bibi yako alitamka baraka au alitamka baba yako alitamka baraka au alitamka laana? Je, mashangazi wa familia wa ukoo walitamka baraka au walitamka laana? Kama walitamka maneno mabaya, ni vizuri ukapata nafasi ya kwenda mbele za Bwana, ukafanya maombi ya toba, kutubia hayo maneno, ukachukua sadaka na kwenda kwenye madhabahu ya Bwana na kumwambia Bwana, leo nimekuja kwenye madhabahu yako, kwa sababu madhabahu ya Mungu ina nguvu ya kubatilisha neno lolote lililotamkwa na vizazi vilivyoko huko nyuma. Bwana Yesu apewe. Neno lolote baya linaweza kutanguliwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo ukitumia madhabahu ya Bwana unaweza kutangua neno lolote lililotamkwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo chukua sadaka, nenda madhabahuni, mwambie Bwana, nimesimama mbele zako, ninaomba Bwana unirehemu, usamehe familia yetu, na kama kuna maneno mabaya yaliyotamkwa, nenda kafuatilie historia ya kwenu na Mungu atakwambia. Na mimi nakuhakikishia, ukitaka kufuatilia utapata. Utapata tu hiyo historia na utajua namna ya kushughulika na hiyo historia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna historia za familia fulani ni ngumu kweli. Kwa hiyo ni ngumu, na kwa sababu hizo historia ni ngumu, zimesababisha maisha ya watu wa hiyo familia na huo ukoo kuwa magumu. Kwa hiyo nenda kachunguze kwenye familia yenu, nenda kachunguze kwenye ukoo wa kwenu. Je, ni maneno gani yaliyotamkwa na babu na bibi? Yale maneno yaliyotamkwa, je, yalikuwa ni maneno ya heri au maneno ya shari? Kama ni maneno ya shari, hakikisha unayashughulikia. Kama ni maneno ya heri, mwambie Bwana na iwe kama alivyosema babu yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni maneno mabaya usiseme na iwe hivyo. Futa kwa damu ya Yesu. Fanya maombi ya kufuta na kuyabatilisha. Tena nenda kwenye madhabahu au chukua sadaka, simama kwenye na kuyaombea. Kuyabatilishe kabisa. Usiyabatilishe kienyeji. Shida ya watu wanafanyaga maombi ya kubatilisha haya maneno kienyeji, wanayaacha. Neno limebeba roho. Kwa hiyo lazima na wewe useme neno kupitia neno la Bwana. Ile roho wa Bwana asimame kubatilisha, lakini pawepo na ukumbusho wa sadaka iliyotolewa kwamba hichi kitu kimebatilishwa, hakina uhalali tena katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuanzia hapa maisha ya hawa watu yatafanikiwa. Kama utaenda kwa mtumishi wa Mungu, aidha ni kanisani, kwa mchungaji wako akutamkie hayo maneno ya baraka, sawa. Kwa hiyo kivyovyote Bwana atakavyokuongoza. Kuna kijana mmoja alipata kujua historia ya maisha ya kwao kwamba ni ngumu, na akaja siku hiyo nakumbuka tulikuwa tuko kanisani tunaomba. Mimi nilikuwa napata tabia, nilikuwa na desturi au na tabia ya kwenda kanisani kufanya maombi wakati wa mchana. Akawa ananiona kila wakati, naye alikuwa anakujaga pale kuomba, alikuwa muombaji. Sasa akaniambia, kaka, naomba nikushirikishe. Akawa ananiita kaka, kaka, naomba nikushirikishe jambo langu. Nikamwambia karibu. Akamwambia, bwana, huko kwetu kuna maneno fulani yametamkwaga huko kwetu na ni maneno magumu sana, na haya maneno yamekuwa yakinisumbua na mimi nimejaribu kufanya maombi lakini sioni kama kuna breakthrough yoyote. Basi alichokifanya, kwa sababu tulikuwa kanisani, mimi nilichukua jukumu la kumwambia hakuna shida. Nikamwambia njoo, nikamsogeza pale mbele madhabahuni, nikasimama, nikamwambia Baba Mungu, katika jina la Yesu natubu kwa ajili ya huyu kijana na maneno aliyotamka kwenye hii familia, haya maneno yanayemfuatilia na kushikilia hatima yake ya sasa na baadaye. Kwa mamlaka Mungu ulionipa, ninavunja na kubatilisha hayo maneno na ninaharibu na kubatilisha kabisa hayo maneno yasisimame. Na yule kijana akaniambia, sina sadaka, lakini mimi Mungu akinisaidia nitatoa sadaka yangu. Nikamwambia uwe na amani ya Bwana, nenda kabisa, lakini Bwana amefanikiwa, Bwana atakufanikisha. Baada ya muda fulani yule kijana alianza kufanikiwa, alipata ile sadaka akatoa, na baada ya hapo maisha yake yamebadilika. Ninavyoongea na wewe sasa hivi ni mtu mwingine kabisa, sio yule tuliokuwa tunamjua. Kwa hiyo madhabahu ile tuliokuwa tumesimama iliweza kubatilisha yule kuhani. Yani niliposimama kwenye nafasi yangu ya ukuhani nikamtamkia neno, lile neno lilitosha kubadilisha, kwa sababu lile neno ni roho. Nilipotamka maneno ya baraka, roho wa baraka alikuja juu yake na juu ya ile familia. Kwa hiyo kuanzia hapo alianza kupata breakthrough, alianza kujenga. Alikuwa hajajenga akajenga huko nyumbani kwao. Alikuwa hana gari akanunua gari. Maisha yake yakaanza kuendelea kabisa, lakini ni kwa sababu alifuta yale maneno, aliyabatilisha tena kwa maombi na sadaka. Alipoyabatilisha kwa maombi na kwa sadaka, baada ya hapo maisha yake yakabadilika. Kuna watu wengi ambao nimewahi kufanya nao maombi kabisa kwa kupitia maneno yaliyotamkwa kwenye familia zao, na tukabatilisha hayo maneno, na kuanzia pale maisha ya wale watu yamebadilika kabisa. Ninazo shuhuda nyingi, lakini kutokana na muda siwezi kukupa hizo shuhuda, ila kuna siku Mungu akinipa nafasi nitaendelea kukushuhudia matendo makuu ya Mungu amefanya kwa watu kabisa. Kwa hiyo nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba. Kwa hiyo nataka tuchukue nafasi ya maombi hapa. Tuombe toba kwa Mungu, tufute haya maneno na tuyabatilishe, na kama Mungu atakusukuma kuambatanisha na sadaka, uwe na amani. Kama utatoa kwenye madhabahu hii, kama utatoa mahali pengine popote, Mungu na akuongoze kwa kupitia Roho Mtakatifu wake. Basi na tutaenda kuomba pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninakuja madhabahuni pako, ninaomba unirehemu mimi na kunisamehe na kunitakasa kwa damu ya Yesu. Ninasimama patakatifu pako, ninatubu kwa ajili ya maneno yote yaliyotamkwa kwenye familia yetu na kwenye ukoo wetu, yaliyobeba hatima ya maisha yangu ya baadaye. Maneno mabaya yaliyotamkwa, yaliyofunga maisha yetu, yaliyofunga maisha yangu, yaliyofunga maisha ya ndugu zangu, yaliyofunga ukoo wa kwetu. Mungu, katika damu ya Yesu, ninaomba kwa kupitia damu yako ya msalaba ukapate kutufungua na kutuondoa katika hivyo vifungo vya maneno, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Nami Baba ninaomba usiniache, usinipungukie, mkono wako unisaidie na uweza wako e Bwana unisaidie, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa endelea kuomba nami nitaomba kwa ajili yako. Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasogea kwenye madhabahu yako Bwana nikiwa nimebeba damu ya Yesu, damu yako inayetakasa, damu yako inayesafisha, ikasafishe huyu kijana, ikamsafishe huyu baba, ikamsafishe huyu mama, ikamsafishe huyu msikilizaji anayenisikia kutoka mahali popote e Bwana, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, maneno yote e Bwana yaliyotamkwa, ninasimama kwako nikitubu juu ya hayo maneno yaliyotamkwa kwenye vizazi vilivyokwisha kutangulia, kwenye na wahenga waliokwisha kutangulia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. E Bwana, katika jina la Yesu, e Bwana, katika damu ya Yesu. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, ninakusihi katika damu ya Yesu, badilisha hayo maneno e Bwana, kwa uweza wako, nami nasimama kwa mamlaka ulionipa kwenye madhabahu hii Bwana, natamka kuanzia sasa neno lolote lililotamkwa kwenye maisha ya huyo anayenisikiliza ninalibatilisha, kwenye hiyo familia ninalibatilisha na kulitangua, halitasimama wala Kuwa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Neno lolote lililosimamishwa kwenye familia hiyo ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu ya haya maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu, na roho zilizoambatana na haya maneno ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na nguvu yoyote ya kishetani ninaibomoa, ninaiharibu, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Maneno laana, maneno ya kutokufanikiwa, maneno ya kutokuendelea, ninayafuta kwa damu ya Yesu na kuyabatilisha. Navunja hayo maneno na kuyasambaratisha katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, ninaachilia damu yako na naachilia dhabihu kwenye madhabahu yako ya maombi haya. Pokea sadaka ya maombi e Bwana, pokea sadaka ya damu ya Yesu. Badilisha maisha ya watoto wako, badilisha maisha ya kizazi hichi katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa nguvu zako na kwa uweza wako, ingilia kati ukabadilishe maisha yao, ingilia kati ukafute na kubadilisha kila neno katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Nami kwa mamlaka Bwana ulionipa, ninasimama kwenye madhabahu yako nikiachilia neno hili la baraka kwenye maisha ya familia. Nimefuta, nimebatilisha kila neno, nimeharibu na kubomoa kila maneno yaliyotamkwa kwenye familia. Na Bwana uibariki familia na kuilinda, uiangazie nuru za uso wako na kuifadhili, uinulie uso wake na kuipa amani katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Nami nimetamkia familia hii itafanikiwa, nimetamkia familia hii itaendelea, nimemtamkia huyu kijana na huyu mama na huyu baba na huyu kaka watafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimevunja ile roho ya kutokufanikiwa, nami natamka mafanikio. Nimevunja roho ya laana, nami natamka baraka katika jina la Yesu. Mungu na wape umande wa Tanzania na manono ya Tanzania mkayaone popote pale mtakapokuwe, mkiwa ni Dar es Salaam, ukiwa ni Mwanza, ukiwa ni Shinyanga, ukiwa ni nchi yoyote unanitazama kutoka nchi yoyote, na Bwana akubariki, na Bwana akubariki, abariki kazi ya mikono yako. Kila utakachokifanya kuanzia leo kibarikiwe katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Nami ninaamini kwa neno lako kwamba hayo maneno yamevunjika na yamesambaratika na hayana mamlaka na hayana nafasi kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni kukaribishe tena kwenye kipindi kingine kwa wakati mwingine. Muda wetu kwa leo unaishia hapo. Mungu wa mbinguni akubariki. Baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Zile baraka za Zaburi ya 112 ziwe pamoja na wewe. Anasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezaye sana na maagizo yake. Uzao wake utakuwa hodari na kizazi chake kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna mali na utajiri, na haki yake yakaa milele. Baraka hizo ziwe pamoja nawe, pamoja na uzao wako. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kuwasiliana kwa wakati mwingine, na kama unawiwa kutusapoti kipindi chetu, utatutumia sadaka yako kwenye namba za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako. Mungu akubariki sana na akutunze na akufanikishe katika kila jambo. Tutaonana kwa wakati mwingine.